Naachwa na mwanangu nimchekie tu hapa.
Oh, sema mama something ya kuninio.
Siwajua.
Ah, mambo yangu kabisa mwanangu, sambua na mtu. Ah, mambo na mind ya mashati mashati nini maoka nini, au sio?
Karibu basi mwanangu, mimi niko hapa, huwa nikikosa kazi za kufanya nafikafika hapa.
Oh, mwanangu, wasema ile kofia shilingi ngapi ile?
Ah, shilingi 3,000 ile mwanangu.
Ah, shilingi 3,000 mwanangu, wataka kunigonga nini?
Kwani nimesema ngapi vile?
Shilingi 3,000 bana.
Pole pole. Iko kofia jero mwanangu, kwa wewe tu.
Au sio? Ah, umenishtua mwanangu, 3,000 mimi nazitoa wapi mwanangu?
Ah, usijali, usijali.
Mwenyewe unajua mishemishe za kujituma mwanangu, sina hiyo.
Unajua. Karibu bro.
Oh, blood yangu. Oh, blood yangu. Oh, babu.
Oi.
Ah, kuna shida gani? Mbona mimi sikuelewi mwanangu?
Wewe acha tu.
Ah, uko na mimi kabisa yani. Kila nikijaribu kuita uitiki.
Usijali, usijali. Vipi ulikuwa chukua nini hapo juu?
Ah, uko sawa mwanangu. Hapa nituelekezane, au sio? Wewe mwanangu, hatuwezi kwamba unaumia mimi nikiwa niko. Oe, hasa kwanza mwanangu nikuulize. Yule mtoto mzuri ulikuwa unaambia umtokee, ulipata nafasi ya kumtokea yule mtoto mzuri?
Mwanangu, hilo ndo lilonifanya mpaka leo nakwambia kofia ya jero hii 3,000. Yaani usichoamini, yule mtoto cheki hakuwa inipa nafasi. Yaani ameshindwa kunielewa, nimejaribu mwanangu, lakini la. Wewe acha tu.
Mwanangu, ni kwamba hakukupa nafasi ama alikuwa hakupendi yule mtoto mzuri?
Mimi naona vyote viwili alikuwa hana haja nami. Jaribu kumrai sana lakini alikuwa na haraka, yaani hakuwa muda na mimi yani wa kunisikiliza na pia kunielewa.
Madamu hakukutajia kwamba hakutaki ama hakupendi mwanangu, ng'ang'ana hivyo hivyo. Kama penzi ushamuelewa yule mtoto mzuri mwanangu, ng'ang'ana naye hivyo hivyo mpaka atakuja kuelewa yule mtoto mzuri, au sio? Kwa sababu mafanikio hayaji hivyo unavyotarajia mwanangu, mpaka ung'ang'ane ndio upate mafanikio. Si kwamba unataka kitu rahisi. Vitu vya rahisi mwanangu, wewe mwenyewe uliniambia havidumu, au sio? Uliniambia mwenyewe ng'ang'ana, mtoto mzuri akuelewe ule.
Da bro, mimi naona nikata tamaa na hili. Naona nimepotea kabisa.
Kakangu huwa kila siku yagombania viatu, acha leo niende nikakuangalie. Mambo kaka,
Ah, poa.
naona hapa kwako kuna mazuri. Hii ni 40, hii ndo size yake yenyewe. Kaka njoo kidogo. Kiatu bei ngapi? Naona kama cha kakangu.
Pole dadangu bana, mimi sio muuzaji. Muuzaji huyu hapa.
Yuko wapi? Mimi sipo tayari kukupa unachokitaka.
Kwa nini hauko tayari Mariam?
Uwe na siku njema. Usi ule kaka nikamfanyia ujeuri. Kakangu, mimi naondoka, nitaja siku nyingine.
Oh, vipi mbona mteja aenda mwanangu alafu umenyamaza tu?
Sasa kakangu, mtoto mwenyewe ndo huyu yule mwenye nilikuwa nakuelezea.
Ah, hichi chuma ndio cha kupeleka mbio mwanangu. Nakubali. Ah, ni haki yako mwanangu. Lazima mtoto akupeleke mbio. Kwa venye nimemuona, ule mtoto lazima akupeleke mbio mwanangu. Nipelekwa mbio na ule mtoto mzuri.
Ndio hivyo mwanangu, sina amani, sina raha kwa sababu ya yule mtoto. Yaani ndio hivyo nipeleka mbio kweli. Sijui utanisaidia vipi kuhusu hili.
Kama nilivyokuambia mwanangu.
Madamu haja kwambia hakutaki, usikate tamaa. Sawa? Zie mpaka akukubalie yule mtoto. Hawezi kwamba amekukataa. So na reaction ambayo umefanya, lazima kuna kitu anahofia yule mtoto mzuri. Mwanangu, acha nielekee kwa sababu mimi naona huko sawa mwanangu. Mimi acha nijue kitu kingine nifanye biashara na wewe kwa sababu huko sawa mwanangu. Au sio? Sio.
Da, hata na mi pia sikai hapa, acha nipigie huyu jamaa, mi pia nitoke.
Karibuni, nimewaita hapa kwenye lengo la kuwapatia kazi. Kazi yenyewe sio nzuri wala sio ngumu. Mweza tisua katika hii kazi yenyewe.
Ni kazi gani hiyo yenye si nzuri wala sio baya?
Kazi yenyewe kuna nyumba ya zamani gofu yenye kuna dhahabu zimefukiwa, lakini kuna ulinzi wa juu sana.
Hiyo kazi ni lini na kiasi gani utatulipa?
Mtajipanga wenyewe siku mtaanza kazi, lakini kiasi cha pesa ni 500,000.
Ah, hiyo kazi ni kubwa na kiasi cha hela ni kidogo bana.
Ujue mpaka damu itamwagika kwenye hiyo kazi, na hiyo pesa uliotoa ni kidogo.
Nyi fanyeni kazi kwanza, mwongezo baadaye.
Tunataka kujua watuongeza ngapi kabla tufanyie kazi.
Tusizungushane. Nyi fanyeni kazi, nitaongezea 200,000.
Sawa sawa, tumekubali hiyo pesa.
Sawa, hiyo kazi tumekubali.
Sasa vipi kuhusu vifaa ambao kazi ambayo tunafanya ngumu?
Nitazingatia hilo. Mmoja wenu anipatie namba niwatumie 100,000.
074804.
Ushaiona hiyo?
Yule Rabia na mwenzake.
Pale kina Turea. Mambo.
Mambo.
Ile siku ulijua kwa kosha.
Na bado watakoma. Ehe, mwaijua ile skandali ya Bukudu aliachana na ule msichana, mwamjua huyo msichana?
Eh, si ni Maimuna?
We msichana uliovaa t-shirt ya black. We msichana, kwani humunisikia ama ni ujeuri?
Yamaanisha nani, mimi ama wewe?
Mwenyewe sio wa juu, siku ya kwanza ndo naona.
Mwasemaje?
We ndo Maimuna?
Eh, ndo mimi. Kwani wasemaje?
Nasikia mtesa kijana wa watu. Kwa nadhani bonge la msichana, kumbe wewe.
Kwani umtumwa dadangu?
Kwani nangoja kutumwa dadangu? Nachokisikia ndo nachokifikisha kwa muhusika. Upo nyonyo?
Kwani kuendelea nini Maimuna? Mimi hata sielewi.
Zungumzeni uwasikie, mzungumze na mimi, msinisengenye wala msininong'one nong'one. Na siwe mwanafunzi, mapenzi na mwanafunzi ya nini? Kama ndo wale wa kuchanganya vitu viwili kwa pamoja, shule na mapenzi.
Nimekusikia dadangu, asante kwa kunifikishia ujumbe.
Habari ndo hiyo, uachane nao vijana mtaani, wengine sio dadangu we.
Huongei na mtoto, ongea na mtu mzima. Twende zetu sije tukaumbuka bure.
Twende. Na ndo mkome.
Ah, subiri kidogo dadangu. Hivi huyo Bukuza anayetajwa shemeji yangu, mbona simjui mimi?
Hakuna ushemeji yoyote mwenzangu, ni kijana yuitwa Bukudu, alikuwa akinifatafata tu, wahi kumkubalia, lakini kuna siku moja mwambia mimi na wewe tusifuatiliane.
Oh, kama ni hivyo sawa. Na hii story ikifikia wazazi wako itakuwa ni shida.
Ndio hivyo mwenzangu, sijui nitafanyaje.
Mwanangu, nilikuwa natarajia dadako ako hapa nipate kuwaeleza ya mama yenu, lakini kwa vile hayuko nitakuelezea wewe kwa ufupi.
Naam baba, nakusikia. Nikipata nafasi nitamweleza naye pia.
Chanzo cha mama yenu kuondoka duniani ni mtafaruko baina ya familia yangu, wazazi wangu na wazazi wake. Mama yenu alikuja akaugua, na wakati huo mimi sina kazi, na familia yake haikuweza kushirikiana na mimi kunishika mkono kumuuguza mama yenu. Nilimpeleka hospitali kumuuguza, bili ikawa kubwa. Nilijaribu kadiri ya uwezo wangu, lakini ilishindikana. Ilifika wakati mamako ataka matibabu nje ya nchi, hapo ndo nilikorogeka zaidi. Mwanangu, kazi ya Mungu haina makosa. Kwenda kutafuta kibarua, ni daktari anipa habari mama yenu amefariki. Poleni mwanangu, wanangu, sikutaka kuambia haya maneno, sikutaka kuambia, mtakuwa na raha.